Kwenye vikao vilivyopita nilimwelekeza meneja wa TARURA wa manispaa ya Moshi kwa maana ya Injinia Mnene na timu yake kwamba wahakikishe kwamba katika manispaa yangu ya Moshi barabara zote zinazotengenezwa chini ya TARURA ziwe na viwango na ubora unaotakiwa. Lakini pia nilipokea malalamiko ya baadhi ya wananchi wa manispaa ya Moshi kwa baada ya kutengeneza barabara viko vivuko vyao ambavyo vimekuwa vya kisheria, vivuko vya kawaida vya miti na kadhalika, ambapo baada ya kazi kufanyika barabara zikitengenezwa zikiwa mpya wanasahaulika. Nikamwelekeza kwamba bila kuchelewa akisha kwamba anatengeneza vivuko vyote vya wananchi ambao wamekwapuliwa vivuko vyao ili viweze kutengenezwa na ubora watumie kama vilivyokuwa, na ndio jambo limetekelezwa. Lakini la pili, imekuwa changamoto ambayo nimeiona kwenye barabara za crossing way, kwa maana ya barabara kuvuka barabara nyingine. Barabara zimekuwa na changamoto kwa maana watu wanaweka mawe na zege, jambo ambalo barabara hizo magari yakipita zinaharibiwa na kuwa hazina thamani. Kwa hiyo nikamwelekeza pia meneja wa TARURA na viongozi wenzake kuhakikisha kwamba wanakwenda site na kubadilisha matumizi, kwa maana ya barabara ambazo zimetengenezwa kwa mawe, vivuko vile, kwenda barabara za pili wabadilishe na kuweka zege, ambayo zege tunaamini ndiyo itasimamia, ndiyo itakuwa na ubora katika maeneo hayo ya manispaa ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro. Na hilo limetekelezwa. Nimefanya surprise leo, nimetembelea leo kuangalia je, maelekezo yametekelezwa bila kumpigia meneja wa TARURA wala bila kumpigia meneja wa mkoa wala wilaya. Nimefanya surprise mwenyewe, nimemkuta mkandarasi wa Omas Company Limited, Construction Limited, ambaye niseme tu kwamba kazi hii imeniridhisha sana sana, kwamba kazi hii ilikuwa ni kazi yenye ubora, kazi ambayo nimefanya utafiti mwenyewe, nimeona kwamba ni kazi nzuri. Ningesema niwaelekeze TARURA tukutane site, huenda labda wakawapigia simu waje site, lakini nimekuja mwenyewe. Kwa nawapongeza sana TARURA manispaa ya Moshi, bila kumsahau huyu mkandarasi wa Omas Construction Limited kwa kusimamia weledi na ubora kama ambavyo tumemuelekeza kama sisi viongozi wa manispaa ya Moshi, kuhakikisha kwamba vivuko hivi vinakuwa ni bora, lakini mbali na ubora tu, tufuate taratibu za msingi. Tukiangalia zile values, thamani ya pesa ionekane. Mimi kama Mstahiki Meya niseme tu kwamba wako baadhi ya wakandarasi ambao wanafanya kazi chini ya kiwango. Niwaombe sasa, wakigundulika, nikiwagundua kwa namna moja au nyingine, nitachukua hatua kali za kisheria, ikiwemo kuwafutia kufanya kazi katika manispaa yangu, lakini pia ikiwemo kuwapeleka katika vyombo husika, ikiwemo CRB board, lakini pia ikiwemo kuwafikisha mahakamani kwa ajili ya kuweza kufanya kazi iliyo chini ya kiwango, ili mahakama sasa itoe haki ya msingi na wajibu wa wakandarasi hao kufanya kazi ambayo inapaswa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwaombe sana, najua wakandarasi wako wengi katika manispaa yangu, lakini mfanye kazi yenye viwango, kazi ambayo itakwenda kuwafurahisha na kunufaisha watumiaji ambao ni Watanzania waliotupigia kura, walioiamini serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia awamu ya sita, walioiamini serikali yao kwa mujibu wa sheria kwamba wanahitaji values for money, thamani ya fedha ambayo ni kodi zao, thamani ya fedha ambayo ni kodi zao zionekane katika maendeleo ambayo wanayataraji yataishi muda mrefu katika maendeleo ya manispaa ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro.
Mimi naitwa Juma Mzee Omari, ni mhandisi lakini vile vile ni mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi inaitwa Omasmo Construction Company. Hii kampuni ni ya hapa Moshi na tumepata ukandarasi wa kuweza kujenga vivuko katika hii barabara ya zahanati. Mwanzoni walijenga lakini bahati mbaya hawakuwa wameweka vivuko, lakini ilionekana kuna umuhimu wa kuwa na vivuko vya wapita kwa miguu na vivuko vya magari. Kwa ujumla tunatakiwa kujenga vivuko zaidi ya 20 kwa wapita kwa miguu, na tutakuwa na vivuko 4 ambavyo mpaka sasa tumeshajenga vitatu. Hiki cha hapa tunachokiona hapa nyuma yangu ndio cha 4 ambacho ni cha mwisho kwa ajili ya magari kupita. Kwa sababu mwanzoni ilikuwa unaweza kukuta magari yanapopita yanakuwa yanapata shida, kwa sababu spuni, tatizo la spuni ni kwamba magari kama hizi ST wanaita ni ST, Unakuta ziko chini.
Kwa hiyo zinapopita pale either zinakwaruza kwa nyuma au kwa mbele. Lakini kwa kutumia zege ambayo tunaweka sasa hivi kwa ajili ya kivuko itakuwa imara, na pili magari hayatakuwa yanapata matatizo. Na tunategemea kwamba mpaka mwishoni mwa wiki hii tuwe tumekamilisha hizi kazi. Itakuwa imebaki tu labda umwagiliaji, tunaweza kumwagilia, kunyweshea ili kuimarisha zege ambayo inajengwa. Kwa hiyo tunategemea vile vile mpaka mwisho wa wiki ijayo, especially upande wa magari, watu watakuwa wanapita, watapitisha magari.
Naitwa Abadi Ali, mimi ni mkazi wa Pasua. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kumuona mstahiki meya akituboreshea barabara yetu hii kupitia hii mitaro, na walikuwa wakipata shida sana wamama, watu wazima, watoto kwa ajili ya vivuko, kulikuwa hakuna. Tulijiongeza wenyewe tukaweka mbao ambazo zilikuwa si imara, sio salama kwa wakazi wa hapa. Lakini leo tunamshukuru Mungu sana kwa kuona sasa hivi anatuboreshea, anatuwekea vivuko vitakavyokuwa ni salama kwa wazee wetu, watu wazima na watoto, walemavu watavuka kwa salama. Upande wa hospitali pia ni vizuri, maana magari yalikuwa yakiingia kwa shida, yakitoka kwa shida, hata lililomleta mgonjwa, hata magari binafsi yanayowaleta wagonjwa yalikuwa yakiingia kwa shida. Lakini leo magari yataingia kwa salama, hata magari madogo yaliyoko chini yataingia na kutoka bila shida yoyote hospitalini.
Nashukuru nimetengenezewa kivuko, navuka bila wasiwasi, maanake magoti yanauma hivyo, ukivuka na yale ya miti tunaanguka. Sasa hivi ni afadhali, tunashukuru. Ilikuwa tunapata tabu, yani sasa wewe ukipita pale kwenye ile lidude pale unapita kwa makini, heri we kijana, hasa mimi mzee nikipita pale sintaanguka. Imekuwa nzuri. Sasa mimi naomba Juma ungetengenezea pana pana hivi. Nimekwambia hili likifa ni nani hii? Nisije nikabebewa maiti huko barabarani, unaweza uniangushe eti.
Kwa jina naitwa Tujanaili Msuya, ni mkazi wa kata ya Bomambuzi. Kivuko hichi mimi kwanza nimefurahi kwa sababu tangu barabara imetengenezwa nilikuwa napata shida, kwa sababu mimi ni mjasiriamali na biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo wateja wangu wengi na wategemea wanaotoka hospitali walikuwa wanapata shida kuvuka pale, hasa wajawazito na wenye watoto. Lakini kwa kupitia kivuko hichi ambacho kimewekwa, namshukuru sana meya kwa kuwa naamini nitaendelea kupata wateja, kwa sababu wateja walikuwa wanaogopa kuvuka, hata watoto walikuwa wanaogopa kuvuka. Pia nashukuru kwa sababu ameweza kutengeneza vivukio vya magari. Kwa mfano nani geti la kuingilia Pasua hospitali, hata ambulance ilikuwa ikitoka ilikuwa inakwaruza chini, magari mengi yalikuwa na kwaruza chini yanaharibika. Lakini sasa hivi kwa kupitia huo walivyotengeneza, tunaamini kwamba hata ubora wa magari utakuwa vizuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.